So baada ya michuano ya kombe la dunia kuweza kutamatika, leo acha tuangazie maisha ya Mbappe ambaye ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambaye pia aliweza kupata umaarufu sana sana, na kwenye Instagram yake ana followers zaidi ya milioni 81. Bana Mbappe usioyajua kwake ni kwamba amekuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenzie. Ndo hivyo. So hili si kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni mwanaume mwenzie na akawa naye kwenye mahusiano. So unataka kujua ilikuwaje na huyo mwanaume mwenzie na ikoje mpaka sasa hivi, make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili pia kuweza kumuona huyo mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano na Mbappe, ambapo sasa hivi tunaona kina Hamisa Mobetto, kina Nifa, wote walikuwa wamechanganyikiwa sana juu yake. Lakini bwana, kumbe Mbappe anapenda wanaume wenzie, ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa hatufahamu. But now you know guys. Huyu mwamba unayemuona hapa ndo huyo kijana ambaye alikuwa na date na Mbappe, lakini kwa sasa hivi kidogo ametengana na Mbappe akarudi katika mahusiano yake ya zamani. Hii ni picha yake ya muda kidogo hapa, nadhani alikuwa na miaka 18. Then huyo mwana kaka akaamua kubadili jinsia na akawa mwanamke, as you can see hapa picha zake. Oh God. Picha zake ndo hizi hapa za sasa hivi, kwa ameamua kuswitch kutoka kwenye wanaume na kuja kwenye wanamke. Kwa hiyo Mbappe alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni transgender, mtu ambaye ameweza kubadili jinsia, kuondoa uume na kuweka uke. Jina lake anaitwa Ines Ruiru. Anaitwa Ines Rau. Huyu bana ni model kule Ufaransa na ameingia katika hiyo fani baada ya kumaliza ama kukamilisha kujitengeneza sura pamoja na maumbile yake ili aweze kuwa mwanamke kamili. Nafikiri pia mmeshaona video kadha wa kadha katika channel yetu hapa tukiwaletea kuhusiana na wakaka wanaobadili jinsia. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya wale wakaka ambao wamebadili jinsia. Kwa hiyo Mbappe aka fall in love na huyu mwanakaka bana. Japokuwa amebadili jinsia, amebadili sura, lakini kuna zile element za kiume mi bado naziona. Sijui kwa upande wako wewe kama bado unaziona pia ama huzioni tena, lakini ndo hivyo jamani, habari ndo hiyo. Kwa hiyo wale kina dada ambao mlikuwa juzi kati hapa katika kombe la dunia mnamshobokea Mbappe, basi mjue tu mwenzenu habari ndo hiyo. Na manake watu ambao wana date na gays na wenyewe pia wanaitwa gays. Kwa hiyo Mbappe ni gay. Kwa hiyo kuweni makini sana jamani, na huku ndo tunakoelekea kwa sababu hii ni kama kampeni hivi. Mchezaji mkubwa Mbappe ana followers wengi, ana date na mtu ambaye amebadili jinsia, so anakuwa kama influencer kwa vijana wengine kuweza kufanya kitu kama hiko, halafu waone sawa tu kwa sababu wataona mbona fulani anafanya. So ni hatari sana kwa kizazi chetu cha sasa hivi, hasa cha kidigitali, kwa sababu tutasema labda anaharibu watoto wa Ufaransa tu, lakini kuna internet, kuna globalization, alafu internet imekuja kurahisisha, dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo ni easy sana ujamaa kuweza kuonekana vitu vyake ambavyo anavifanya na watoto wetu pia wakaiga. So ni vizuri wazazi pia kuweza kuwa karibu na watoto na kuhakikisha mnaweka limitation. Kuna mtu atakuwa na maswali kwamba inakuwaje huyu mwamba mbona ana matiti? Yo guys, kama mmeweza kusikiliza pia videos ambazo zimepita nilizowahi kuwaletea hapa kuhusiana na matransgender, nafikiri mtakuwa si wageni sana katika hili swala, kwa sababu katika masuala mazima ya kubadili jinsia uwaga wanabadili vitu vingi sana, ikiwemo sura, muonekano wa sura ili iwe nyororo isiwe ile iliyokomaa. Si mnajua watoto wa kiume wako tofauti kidogo na watoto wa kike, sura zao zinakuwa kidogo na muonekano wa kiume. Sasa wao waga wanafanya surgery usoni wengine, lakini pamoja na hizo dawa ambazo wanapewa za kumlainisha mtoto wa kiume kuwa mwanamke, basi ndio zinasaidiaga at least kuweza kutoka katika hiyo taswira ya kiume na kurudi kwenye taswira ama kuingia katika taswira ya kike. Lakini hapo ukimwangalia vizuri huyu Rau utaona kabisa ana muonekano wa kiume, japokuwa amejitahidi sana kufanya botched, amefanya mdomo wake huo ameujaza jaza ma plastic humo, ametengeneza sura iwe ya kike, lakini akiondoa makeup unaweza ukaona na kuelewa kila kitu kwamba huyu sio mwanamke halisi. Ehe. Sasa kuhusiana na matiti kifuani hapo, kama ambavyo umeweza kuyaona, Ni kwamba na yenyewe pia inafanywa upasuaji sometimes, lakini kuna mengine hakuna upasuaji isipokuwa ni dawa unapatiwa, unakunywa hizo dawa na mwili wako unabadilika kabisa, kama ambavyo mwanadada hapa ama mwanakaka sijui nimuite, ambavyo ameweza kufanya na ameweza kufika huko ambako alikuwa anapataka. So kwa sasa hivi kazi yake ni modeling, na Mbappe ametengana naye, lakini sio kwamba ametengana naye kwa sababu ni transgender labda, no, ametengana naye kwa sababu za kwake yeye mwenyewe binafsi. Huu ndio ukurasa wa Instagram wa Mbappe wenye followers zaidi ya milioni 89, Yuko na 89.3 milioni katika ukurasa wake wa Instagram. So ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana kutokea Ufaransa ambaye anawakilisha vizuri sana timu yake. Mimi si mtu wa mpira mpira, so vitu vingine vinanipita, sielewi nje ya Ufaransa anachezea timu gani. I don't know, kwa sababu tunaona kina Samatta hapa wakija katika timu ya taifa watachezea Taifa Stars, lakini wakitoka hapa wanarudi katika timu zao ambazo wamenunuliwa. Sasa ambaye anafahamu hebu atueleze, huyu jamaa ukiachilia mbali timu yake ya taifa, kuna timu gani ambayo anaichezea? Najaribu kupitia pitia ukurasa wake wa Instagram na mimi niweze kuona. Yes, but mimi si mtaalamu kabisa wa mpira. Mimi nilete kwenye udaku huku, hapo tutaelewana. Lakini masuala ya mpira haya yana wenyewe bwana. Alafu Mbappe picha zake nyingi amekuwa akizipiga na kuonesha maungo yake hapo kwenye bukta, na hizo nazo zimeleta taswira mbaya, tafsiri mbaya pia. Na kikubwa ambacho ulikuwa hujui pia, Mbappe alikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao wanakuwa wakitamani sana kuwa kama Ronaldo na Messi ama kukutana na Ronaldo na Messi. But good thing ni kwamba amefanikiwa kukutana na Messi, amekutana na Ronaldo, so ndoto zake zilitimia. Na vile vile nikukumbushe tu kwamba babake aliweza kumpeleka Ufaransa kwa ajili ya kucheza bure, wakati huko alikotoka ni Komoro, ni wapi? Ni nchi gani jamani? Walikuwa wanataka pesa ili waweze kumtrain katika masuala ya michezo. So babake alipompeleka Ufaransa ndio hapo akaweza kupata opportunity na akaingia katika timu ya taifa pia ya Ufaransa na kuweza kuenda kucheza kombe la dunia, na huko pia akakutana na timu ya nyumbani kwao na akaitandika vile vile, kwa sababu sasa hivi tayari ameshakuwa mtu wa Ufaransa huko. Jamani jamani, hey. Ana mdogo wake naye pia wako katika timu moja, lakini mdogo wake nafikiri wamepishana katika masuala ya umri. Si mnajua katika hizi timu kuna kuwaga na timu yenyewe original, alafu kuna zile timu za watoto na kuna timu zile za teenager. So mdogo wake naye yuko katika hizo hizo timu zao huko. So hii ni familia ambayo imebarikiwa, ina vipaji na baba yao mzazi pia ameweza kuwa support na wameweza kufika hapo walipo kwa nguvu zao, Mungu pamoja na baba yao. So hivi vitu vingine ambavyo vinafanyika kuhusiana na mahusiano yake, sijajua babake anavichukulia vipi, kwa sababu babake ni Mwafrika na ni mweusi hasa. Sasa sijui kama kuna Mwafrika ambaye anaenjoy ama kufurahia mtoto wake akijihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, ama hata kama mmoja ameweza kubadili jinsia yake, lakini bado ni jinsia moja, alizaliwa vile. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kukubaliana na hilo kama wazazi wa Kiafrika kwa baba yake Mbappe. Sijui nini ambacho kimehappen huko. Yote kwa yote, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.